Msanii wa muziki wa rap Bando amemvaa msanii IBRAAH akidai kuwa ni mtu mwenye roho mbaya baada ya kumuingiza kwenye gharama kubwa ya kuandaa project yao kisha kuanza kumzungusha. Kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti posti ambazo amezigawa katika sehemu tatu, yani part 1, part 2 na part 3, akiweza kuelezea namna ambavyo alikwamishwa na IBRAAH kuelekea kwenye project ambayo walikuwa wamekubaliana kuifanya, lakini IBRAAH akiweza kumzungusha. Sasa nikinukuu posti hizo, ambapo part 1 amesema hivi: kwenye maisha ya game nimekutana na watu wana roho mbaya wengi sana, ila we bro una roho mbaya sana, na kama ndio usanii, siamini kama usanii upo hivi. Picha ya nje unayoionyesha kwa jamii na maisha yako halisi ni vitu viwili tofauti. Wakati unapitia ishu yako ya kutoka kwa Harmonize, nilikuwa naona unaonewa, licha ya kuwa nimesikia stori zako nyingi sana za mieyusho. Nilikuwa sitaki kuiongelea hii ishu, ila leo acha niongee IBRAAH. Wakati tunaianzisha hii project yetu ya Oya Way, ilikuwepo love kubwa sana, na wewe ndo sababu ya kupelekea kushirikiana na wewe. Binafsi sikutegemea kama ingekuja kugeuka kuwa sehemu ya majuto na manyanyaso kwangu. Umeniingiza kwenye gharama kibao sana wakati wa kushuti project, gharama ambazo hazikuwa na msingi wowote na zipo nje ya uwezo wangu, lakini nilijitahidi kufanikisha ili nisikudisappoint. Kumbe mwenzangu ulikuwa unafanya hivyo ili kunikomoa jambo letu lisitimie. Sasa kama haukuwa willing na wimbo, kwa nini usingesema tu mimi ningeendelea na mipango yangu mingine? Siku mbili kabla ya siku tuliyokubaliana kushuti video, nilikutafuta mara kadha wa kadha, lakini hukunipokelea simu wala kujibu message. Matokeo yake umekuja kunipigia saa 9 usiku na kusema tushuti asubuhi nikiwa tayari nimeahirisha video. Ila nilijitahidi mimi na timu yangu kuorganize kila kitu ndani ya masaa hayo machache ili tufanikishe kushuti, na mpaka leo sielewi kwa nini uliamua kufanya hivyo. Mwisho kunukuu. Kisha part 2 akasema hivi: nashukuru tulifanikisha video ingawa ulikuja location usiku umechelewa na bado ukasema una haraka, na kibaya zaidi umekuja na mabodyguard hujawalipa, ila mimi sikuona kesi na nikasimamia mchongo. Yote 9-10. Ulipokuja swala la kuachia wimbo ukaanza kuniletea ugumu, ukaendelea kutokupokea simu na kujibu meseji, na nilipojaribu kuwasiliana na timu yako mkaniambia sitaki kuachia wimbo mpaka nyie mwachie wimbo, ambapo hayo makubaliano hayakuwepo. Lakini sikukata tamaa, nikavumilia, nikasubiria, ingawa nilikuwa nje ya tageti zangu, japo hamkuniambia mnahitaji muda kiasi gani wa kusubiriwa, na kama ulikuwa unahitaji fedha milioni 5 kama ulizomuomba B2K mnyama ili ngoma itoke ungeniambia. Binafsi nisingeweza kuvumilia muda ambao siujui. Mbaya zaidi sipokelewi simu wala kujibiwa SMS, kwa kuwa wimbo ni wangu, nikaona lilisongeshe tu gurudumu. Ulipoona nimetizi wimbo na umekuwa na matokeo mazuri, ukanipigia simu ukisema nisitoe wimbo bila ya wewe kupata split sheet ambayo pia haikuwa ndani ya makubaliano, ila stili nikaona hii ni kazi, acha tunufaike kwa pamoja, nikakubali, na ukadai kuna marekebisho na yahitaji, nikasema sawa, kesho yake tufanye marekebisho wimbo utoke, ila hukunipokelea simu siku nzima. Nimekutafuta kila sehemu ambayo najua nitakupata, sikukupata, nikaona nikaushe tu, ila nilipoposti wimbo natoka kesho, ukanipigia simu nikakwambia mwanangu, nimekutafuta sana mpaka studio. Du, ulinitukana kinoma, kwa nini nikutafute mpaka studio wakati muda huo simu zangu ulikuwa hushiki, ila Insta unaposti. Mwisho wa kunukuu part 2. Part 3 akaandika hivi: nilitii matakwa yako nikakutafuta tuedit video yetu japo kwa mbinde sana, tukafanikiwa, lakini ukaona haitoshi. Video ikiwa tayari YouTube Premiere yakiwa imebakia masaa machache wimbo utoke, ukanipigia simu saa 7 usiku ukihitaji nishushe video iwekwe logo yako ya Oya Gang ndio wimbo utoke, kitu ambacho kisingewezekana. Wimbo ulipotoka ukaposti posti moja na dakika hizo hizo ukaposti teaser ya wimbo wako mpya. Binafsi sikuwahi kumind wala kuweka kinyongo, sababu kuna wenzangu kama wakina Inspector Harun hata posti moja hakuambulia, licha ya kuwa ametumia gharama kubwa kwenye video zao na heshima walionayo kwenye game. Ulihitaji tugawane mapato ya kazi, japo haukushiriki kabisa kwenye promotion ya wimbo, jambo ambalo sikukukatalia, nilikubali sababu ni haki yako. Nikakupa namba ya mtu wangu wa digital, lakini haukuwahi kunirudia toka siku hiyo. Leo asubuhi nimeamka nimekuta umefuta video YouTube ambayo nimetumia gharama nyingi sana kufanikisha project, but Mungu atalipa. Ila naomba nikuombe kitu bro, katika haya maisha ukishindwa kuwa daraja la mafanikio kwa mtu, basi jitahidi usiwe kikwazo. Mwisho kunukuu. Unaweza kudondosha maoni yako kwenye sehemu ya comment juu ya hili sakata ambalo linaendelea la Bando MC na IBRAAH. Jina langu ni H+ na hii ni Global TV.